Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana wa 'allamahu al-bayan. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi an-nabiyyu as-sayyidu waladil adnan wa ala alihi wa sahbihi alladhina abadullah fi khairi zaman. Amma ba'd. Kwenye somo la sadaka tulilotoa nilieleza kwamba sadaka hupata ikazungumza, na alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru watu ambao wanafuatilia wametoa maoni yao, kama ambavyo tunasema mtupe maoni. Wanatoa maoni, shekhe unaonaje? Tena wameniita shekhe, wakati mimi hata sio shekhe. Mimi ni Sheikh Bobu tu, si mnanijua? Sababu sinyeye napiga sina kofia wala nini, pamoja kwamba kutokuwa na kofia sio inaondoa ushekhe. Wakati mwingine mnaona tu napiga mkanda nje, Sheikh Bobu tu. Basi wameniita shekhe. Basi na mimi naomba kwa kupitia ndimi zao Mwenyezi Mungu anijalie na mimi anipe ushehe, pamoja na kwamba hajaniweka katika mashekhe, basi anipe tu, anipe ushehe hata kama sitaingia katika mashekhe. Amin. Basi wakaniomba kwamba tunaweza tukapata maneno ambayo sadaka huwa inayasema, kwa sababu nilisema sadaka kabla haijaingia katika ule mkono wa mpokeaji huwa inamwambia yule mtoaji, inasema naye sentesi 5. Na wale ambao wanatoa sadaka kwa njia ya halali, kwa sababu sio wote wanatoa sadaka kwa njia ya halali. Wale wanaotoa sadaka kwa njia ya halali, nitakuja kueleza kitu kingine nitakiongeza. Sio sadaka tu husema, hata jahanamu husema. Hiyo nawaongezeni sasa kwa mapenzi, sababu mmetuonyesha mapenzi yenu na ushirikiano wenu, na sisi tunaonyesha mapenzi yetu pia, alhamdulillah, na mapenzi haya yaendelee kudumu. Mmetuonyesha mapenzi, basi na sisi tunawapeni mapenzi, mapenzi haya yaendelee kudumu mpaka twende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumependana. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi anasema mtu atakayempenda ndugu yake katika njia ya haki, huyo mtu kamkirimu Allah. Kwa hiyo ukinipenda mimi kwa njia ya haki umemkirimu Mungu. Ukimpenda Ustadh Mansuri kwa njia ya haki umemkirimu Mungu. Kwa hiyo mapenzi yanakwenda mbali zaidi. Sasa kwa sababu mmetupenda, basi na sisi tunawapenda. Nimeshia kitabu hiki. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nilipokuwa kwa mtu ambaye mimi nasema ni shekhe wangu, pamoja na kwamba sikusoma hivyo, nasema ni shekhe wangu, katika vitu ambavyo nilipata kwake ni hiki kitabu, kwa mkono wake. Chukua hii, ni hiki kitabu. Utakiona kama ni kitabu cha kurasa chache, lakini humu ndani shekhe kuna vitu vya ajabu sana. Hichi kitabu kinaitwa Mawaidhul Usfuriya. Hichi kitabu kinaitwa Mawaidhul Usfuriya, na hapa nitasoma ukurasa wa 10. Hichi kitabu kina hadithi ndani yake, hadithi 30. Hichi kitabu kina hadithi 40. Kina hadithi 40 ndani yake. Sasa haya maelezo ninayozungumza ya sadaka utayapata kwenye hadithi ya 11. Yako chini ya maelezo ya hadithi ya 11. Kitabu hiki kina hadithi 40. Ni kama vile Imamu Nawawi alitoa kitabu chake Arbauna Nawawi, na huyu pia Sheikh Al-Usfuri, mashuhuri ni Asfuri, lakini anaitwa Muhammad ibn Abi Bakar, mashuhuri anaitwa Al-Usfuria. Kitabu chake akakiita Mawaidhul Usfuria, ukurasa wa 10. Kwa kitabu changu hiki ni ukurasa wa 10, na ukitaka labda mstari 1 2 3 4 5, ni mstari wa 5 kutoka chini. Labda usisumbuke sumbuke hivi kutafuta mstari wa 5 kutoka chini kama kitabu hicho nacho. Anasema as-sadaqatu idha kharajat min yadi sahibiha, sadaka itakapokuwa inatoka kwenye mkono wa yule anayeitoa, taqau fi yadillah, kwanza huwa inaingia kwenye mkono wa Mungu kama nilivyosema. Kwa hiyo maneno haya na mimi nimeyatoa.
Manakili. Na kitabu hichi nilipewa na shekhe, ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu aliwaruzuku mashekhe hao umri mrefu, kwa sababu amekufa na umri wa miaka 120. Lakini kwenye miaka 120 kabla hajafa ndio ameacha kudarsisha wiki mbili. Kabla hajafa wiki mbili ndio kaja kudarsisha, na ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani, lakini tokea Ramadhani mwanzo mpaka tarehe 14 ya Ramadhani akidarasisha, kaja kufa mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Subhanallah, mtu mwenye umri wa miaka 120. Sisi tuko wapi na hawa watu? Aina nahnu minhum, tuko wapi sisi nao? Sema sadaka inaingia kwenye mkono wa Mungu kabla antadkhula fi yadi sail, kabla haijaingia kwenye mkono wa muombaji au mkono wa mpewaji. Kwa hiyo unaona sadaka ni kitu kizito sana, eh? Mwenyezi Mungu huipokea ile, halafu ndo akamkabidhi yule. Pamoja na kwamba wewe kwa macho haya unaona umenipa mimi moja kwa moja, la. Kwa hiyo ukitutumia sadaka yako kuboresha vipindi vyetu, unatoka si wapi wapi, ukiirusha hata kwenye Mpesa, kabla haijaingia kwenye simu yangu au Sheikh Mansuri, inaingia kwanza kwenye mkono wa Mwenyezi Mungu, ndo anaiweka kwenye Mpesa. Subhanallah, utamu ulioje! Fatatakalam bi khamsi kalimati, anasema fatatakalam bi khamsi kalimati, inazungumza sentensi tano. Wakati iko mkononi mwa Mwenyezi Mungu unaitoa hivi, hajapokea yule, inazungumza sentensi tano, inakwambia takulu, inasema kuntu saghiran fakabbartani. Sadaka inasema mimi nilikuwa ni mdogo sana, lakini sasa hivi umenipa ukubwa, yani nimekuwa, nimenenepa, nimeshiba. Subhanallah. Kwa hiyo wewe ukitoa 100,000, hela yenyewe inajijua kwamba ni chache, haikui, isipokuwa ukiitoa sadaka ndio inakuwa. Kwa hiyo hata kama hapo ulipo una trilioni 8 hazitolewe sadaka, shekhe, we bado una pesa chache. Mtu ambaye ana milioni 1 lakini kaitolea sadaka, huyo hizo pesa zake ni nyingi sana. Sadaka inakwambia kuntu saghiran fakabbartani, nilikuwa ni mdogo, yani kama vile mtoto nilikuwa ni mchanga hivi, sasa umenifanya nimeshabaleghe, kuwa mkubwa. Sadaka inakusemeza maneno hayo, lakini uitoe katika njia ya kheri, sio sadaka unayotoa kwenye kuhonga kule. Ukihonga kule, ina maana haya maneno yatakuwa yanazungumzwa biaksihi, yatazungumzwa kwa kinyume chake. Sentensi ya kwanza hiyo, kuntu saghiran fakabbartani, nilikuwa ni mdogo, sasa hivi umenifanya nimekuwa ni mkubwa. Yaani kama vile kwa mfano nilikuwa ni punje ya mtama, ni punje ya mtama, sasa hivi umenifanya nimekuwa mkubwa zaidi ya boga. Allahu akbar. Tutoe sadaka. Na ndiyo maana maiti kabla hajafa anasema laula akhartani ila ajalin karibi fa sadaka, Mwenyezi Mungu nitoe sadaka kwa sababu niingie na mambo makubwa makubwa kule. Hiyo ya kwanza. Ya pili nakwambia wa kuntu qalilan fakathartani, nilikuwa ni mchache sihesabiki, fakathartani, sasa hivi umenipa hesabu nyingi. Umenifanya nihesabike. Kwa nini nimehesabike? Manake ukiwa nayo hela mfukoni, Mwenyezi Mungu wala hana habari na hela yako, wala malaika hawana habari na hela yako. Lakini ukiingiza kwenye dini, ukatoa kwa ajili ya familia yako, ukatoa kwa ajili ya jambo la halali, hiyo hela inajulikana, sababu inapata hesabu ya kutosha. Sentensi ya pili nakwambia wa kuntu qalilan fakathartani, na nilikuwa ni mchache, maksi zangu zilikuwa ni maksi za chini, fakathartani, sasa hivi umenipa maksi za kufaulu, umenipa maksi nyingi. Sentensi ya pili sadaka inakwambia. Alafu inakwambia hii ya tatu sasa, sikiliza, inakwambia wa kuntu aduwan fa ahbabtani, mimi nilikuwa kwako ni adui wewe. Fa kuntu aduwan, mimi nilikuwa ni adui yako, fa ahbabtani, sasa hivi umembadilisha, nimekuwa ni mpenzi wako. Subhanallah, unapendwa na pesa, sio hizo ambazo unafifitika uzitoe katika dini. Inna Ile unayotoa katika dini au ukatoa kwa ajili ya familia yako, ukamsomesha mtoto, una pesa ukamsomesha mtoto shule nzuri bila ria, bila nini, hiyo pia ni sadaka. Kuhudumia familia yako ikala vizuri kwa uwezo ulionao. Alal musi qadaruhu, ukiwa na nafasi tumia kwa nafasi yako. Wala almuqtir, na ukiwa huna pia tumia kwa ile ile nafasi yako, usiige maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo sadaka inakwambia wa kuntu aduwan. Kwa hiyo hizo hela ziko hapo zinaangalia tu, jamaa huyu iko siku nitamkaba kabali huyu, ni adui huyu. Lakini ukizitoa tu zinakwambia fa ahbabtani, sasa hivi umenifanya kuwa ni mpenzi wako mimi. Subhanallah. Ya ngapi sentensi ya ngapi? Sentensi ya tatu. Sentensi ya nne inakwambia wa kuntu fanian fa abqaitani, nilikuwa ni mwenye kufa mimi, nilikuwa ni mfu. Fa ahyait fa abqatani, sasa hivi umenifanya niwe hai, umenipa uhai. Kwa sadaka huwa inakuwa hai, Sheikh. Pesa ya mtu huwa inakuwa hai, ilmu ya mtu huwa inakuwa hai. Ukitoa ilmu yako inakuwa hai. Lakini umekaa wewe una maelimu, unatuambia tu mimi nimetaharaji hivi, nimefanya hivi, lakini husomeshi watu. Ah, shekhe, ngumu hiyo hiyo elimu hiyo. Una nguvu wewe, huna hela ya kutoa kusafisha msikiti, huna na nini, lakini huwezi kwenda hata msikitini ukapalia palia nyasi. Una nguvu zako yani kwa ajili ya kwenda kuangalia mipira, kwenda ya kula mirungi. Hizo nguvu shekhe zitakufunga kiama. Kwa hiyo sentensi ya tatu nakwambia wa kuntu faniyan fa abqaitani, nilikuwa ni mfu. Kwa hiyo ukiwa na mahela ndani huwa yenyewe anajijua yamekufa tayari. Sasa ili uyape uhai ni kutoa fa abqaitani. Na hii ya mwisho inakwambia wa kunta harisi falana sirtu harisuka, ulikuwa unanilinda wewe. Wa kunta harisi, wewe ulikuwa unanilinda. Sisi tunalinda pesa zisiibiwe na majambazi. Nakwambia ulikuwa unanichunga mimi falana, tokea sasa hivi umenitoa, sirtu harisuka, mimi sasa ndio nitakuwa ni mlinzi wako, nitakulinda wewe. Subhanallah. Unaonaje maneno hayo? Unaambiwa tena, utaona ajabu, unachotoa ni noti tu, noti tu, lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ile uzito wa ibada sadaka anaisemesha ile noti, inasema. Unatoa kiazi, umetoka safari na tuviazi tuitu tatu, ukamletea mtu zawadi, utaona ni viazi tu vile, lakini vile viazi vile vinakwambia hivyo hivyo. Umempa mwenzako dagaa, umempa mchicha, umempa nini, umetengeneza supu nzuri, ukaona umpelekee na jirani anywe, au mtoto wa jirani ukawaita wakanywa, ile supu ile unaona ni mchuzi ule maji maji, huwa yanasema. Kwa hiyo sadaka inakwambia wakunta harisi. So, ukiwa na hela zinakujua huyu anatulinda huyu, huyu hataki tuibiwe huyu, zinajua. Ukizitoa tu zenyewe sasa zinabadilika, badala ya wewe kuzilinda zenyewe ndio zinafanyaje? Zinakulinda. Hizi ni sentensi tano niliahidi kuzileta, nimezileta. Lakini tuongeze hapo, ukitoa sadaka inakuwaje tena? Hapo hapo chini anasema idha tasaddaqa almu'min, idha tasaddaqa almu'minu, zama atakapotoa sadaka mu'min, fatarda biha anhu, ikawa Mwenyezi Mungu ameikubali sadaka ile kutoa kwa muumini. Sababu unaweza kutoa sadaka Mwenyezi Mungu airidhii. Unahonga shekhe, unamuhonga mwanamke, unamuhonga mwanaume, Mungu haridhii hiyo. Unatoa sadaka kwenye kununua pombe shekhe, kwenye sherehe, Mungu haikubali hiyo. Kwa hiyo fatarda biha, radhiya biha, yani radhiya biha anu, Mwenyezi Mungu akairidhia kwa mtu yule. Anasema naadati jahannam. Ukitoa sadaka Mwenyezi Mungu akaikubali, kaipokea ni sahihi. Naadati jahannamu, jahannamu huwa inapiga kelele kule, inasema kwa sauti ya juu, ya Rabbi, ewe Mungu, wewe ambao umepokea sadaka ya fulani bini fulani, ametoa sadaka kumpa fulani bini fulani, au kampa mkewe. Na kuna watu wengine ni wagumu kuwapa pesa wake zao mpaka ugomvi yani.
Vipi, ukoje wewe? Unajua mke huwa ana zawadi tano. Mwanamke anatakiwa kupewa pesa kwenye njia tano. Hizi msiniulize wala msiombe. Hizi nitakuja kutoa hilo darasa siku nikifurahi sana. Bwana, wewe hata mkeo kapika vizuri mchuzi na nini na nini, huwezi kuleta hata tusambusa shekhe, vipi? Kwa hiyo unapotoa sadaka na dati jahannam, jahannam huko. Hebu fikiria sadaka umeitoa wewe, edha msikitini au umetoa kumpa Sheikh Mansuri, mmekaa hivi baada ya kurekodi, bwana sadaka hii. Jahannam iliko kule inasikia, inajua umetoa sadaka. Inasema ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, idhalli, nipe idhini mimi bisujudi shukra laka, ni sujudu shukra ya kushukuru wewe kwa fulani bin fulani kutoa sadaka. Subhanallah. Ndio maana mtu akitaka kufa anasema laula akhatani ila ajal qarib la fasadaka, Mwenyezi Mungu nicheleweshe nitoe sadaka. Kwa nini? Kwa sababu jahanamu inijue kule ilipo isujudu shukra kwa ajili yangu ya kutoa sadaka. Anasema faqad a'taqta wahida min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu unapotoa sadaka wewe, unapotoa sadaka Mwenyezi Mungu huwa anakuandikia unatoka huru kwenye moto. Kwa jahannam unasema kwa sadaka hiyo nimeona umemwacha huru huyo mtu mmoja katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hayo ni maneno tuisilize hapo, nimeweka tu ziada ili kukufanya na wewe upende. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.